And he was praying God all the
Time.
hata wakati moyo wake umehuzunika anafanya namna gani? Hata wakati ako discouraged anafanya namna gani? Hata wakati amepotesha kila kitu, hata wakati ameanguka kwa dhambi, hata wakati amesahaulika, hata wakati serikali iko kinyume yake. Cornelius was a prayerful person. Mkristo Cornelius lazima awe ni mtu ambaye anaomba Mungu daima. Si anaomba tu Mungu wakati mambo imekuwa mbaya. Sasa wache niende kufunga sasa kwa mlima. Sasa he was praying God all the time. Mkristo mwenye anaomba Mungu kila wakati hahitaji kutafuta sasa wache niende siku 100. Hapana. He pray God every time, every minute, to every situation. Mambo kama yameharibika, mambo kama ni mazuri, anamuomba Mungu. Yaani huyu ni mtu ambaye amejitolea kwa Mungu. Mambo yake anampea nani? Mungu. Halo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa Mkristo wa kuomba Mungu. Ambia mwenzako kuwa Mkristo wa kuomba Mungu.
Kuwa Mkristo wa kuomba Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako omba Mungu.
Omba Mungu.
Usiniambie mimi, niambie omba Mungu.
Omba Mungu.
Ukiamuka,
Ukiamka,
ukiamuka omba Mungu. Nikisema unasema hivi. Ukiamuka omba Mungu.
ukiamka, omba Mungu.
Ukilala omba Mungu.
Ukilala, omba Mungu.
Ukikula omba Mungu.
Ukikula, omba Mungu.
Ukiwa na pesa omba Mungu.
Ukiwa na pesa,
Omba Mungu.
Ukikosa omba Mungu.
Omba Mungu.
omba Mungu.
Haleluya.
Amen.
Aliomba Mungu
Daima.
hata wakati mambo yameenda zega manege, yani zigzag. Waswahili wanakosanga maneno zega manege. Omba Mungu. Hata wakati watoto hawaendi vizuri, omba Mungu. Hata wakati mzee haendi vizuri, muomba Mungu. Na usiombe ile ya kisasi, Mungu muue. Mungu mkoseshe amani. Mungu hata akongwe na gari. Ajue mimi ndio sasa bibi. Ajue ndio sasa mimi. Mungu mlinde, mkumbuke, badilishe mawazo yake. Unajua kuna vitu huwezi fanya, lakini Mungu anafanya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Iwinjo. Iwinjo Charles.
Awinjo.
Kabisa. Ndio. Omba Mungu. Unataka kujenga nyumba? Omba Mungu.
Amen.
Unataka biashara? Omba Mungu. Haleluya.
Amen.
Unataka mambo ya nyoroke? Omba Mungu. Unataka kwenda mbinguni?
Omba Mungu.
Omba Mungu. Hey. This man was praying to God. Oh, then hii jambo nilikuwa nasoma hii scripture mpaka nikasikia inanichochea. Pray to God. Mambo yakiwa mazito, omba Mungu. Hata kama yanaonekana hayaendi, omba Mungu. Hallelujah.
Amen.
And things will work out. Omba kwa imani. Omba kwa jina la Bwana Mungu.
Nimekubeba.
Pray to God. Uko na hasira na uchungu, omba Mungu, niondolee. Unasikia tu kulipiza kisasi mtu. Omba Mungu akubatilie moyo mpya. Kuna vitu ulifanya na vikahesabiwa na vikaharibiwa, omba Mungu akupea zingine. Haleluya.
Amen.
Mimi siku walinikoni hiyo pesa yenye nawaambianga nilikona hapa, nililaani hiyo ndugu juzi, hiyo ndio Roho Mtakatifu ananikumbusha, akaniambia anza kuomba msamaha, nikaomba msamaha usiku mzima. Sasa kikufe kinini hiki mtu tu alaaniwa asikue mpaka na jamii yake, watu wanalaaniwa wengine mpaka na kisasi yao. Mungu akusamehe, utoe hiyo roho. Usiombea watu mabaya. Ndio wale nako mlima akufe mpaka kuna kizazi yake wasione mema. Hiyo ni roho ya ibilisi. Tubu, muombe baraka, muombe Mungu mbariki na yeye siku nyingine asinikoni. Haleluya.
Amen.
Nani amesikia hiyo maneno? Siku nyingine my wife hapa ameibiwa simu tatu. Mpaka hata nikasikia tu kwa roho imenichoma roho sana. Bwana nikumbusha juzi, ambia omba msamaha. You spoke things.
Tuombe Mungu atusamehe na atusaidie. Lakini omba Mungu dai.
Daima.
Hata kama kuna vitu ulikuwa unatarajia na hazijafanyika, omba Mungu, sema Mungu help me in this, and God is very much faithful. Yesu alimaliza akisema kwamba ombeni kila kila wakati, na hiyo verse iko hapo, nataka usome hapo Matthew, Marko 13 verse 33.
Biblia inasema ya kwamba angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapo kuwapo.
Amen. Kesheni na tufanye namna gani?
Amen.
Tuombe. Cornelius was a praying man. Ni vile tu hakujua aombe aje, na Mungu akamtokezea akamwonyesha. Pray. Nikiwapigia saa 9 ombeni.
Amen.
Jumapili ijayo mkuje tuombe.
Amen.
Usikae chini useme oh, sasa nani atakaa na njaa mpaka saa 10. Sisi tumekaa hii na njaa hiyo miaka yote hiyo masaa yote tumekufa. Si tuko tu hai, Mungu anafanya mambo.
Amen.
Unajua shetani anapenda kuletea mtu hesabu sasa. Sasa ndio nikae nisipike chai asubuhi, nikae nifike saa 5, ifike saa 6.
Nianze kuomba.
Ndio sasa. Even that's how the devil anafanyanga watu. Nataka tusimame juu tuombe Mungu.
Amen.